Hello and welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. We have a great show lined up for you. Our guest for this episode is the nicest and most lovable hater of mine. This is her second appearance on the show. On her first appearance, very many people loved her for surprising me on set.
Kuna vile hapa hivi ukinini, kuna si mshaona vile yeye jikunja hapa. Ina so vile yeye jikunja hapa, na najua si uzee, najua ni kitu tunaweza sort. So nikaangalia nikasema, au ndugu yangu naweza mletea nini? So nimepitia mahali nikakuchukulia kapasi tu kadogo kazuri. So hii cable utajichukulia, I think niko nayo mahali. So cable tu alafu kwa moto tu kiasi.
Unajua hii ni discrimination, first of all. The amazing Jackie VK, aka Awinja, is in the house.
Ndani kabisa.
I also have some great news from our friends at Telkom Kenya. Uploading stuff on the internet has never been more affordable. I'll be giving you more details on the latest data bundle offer in town and the most affordable. But first, Interior CS Fred Matiang'i this week proposed a competition to award 3 of the cleanest police stations in Kenya. That alone is enough for haters to claim that that's an admission by the CS that we have dirty cops. But no, that's not what he meant.
When we have identified those three cleanest police stations, we promote the OCSs automatically. If we talk nicely and politely to our fellow Kenyans, we will be able to mobilize them to assist us to put our police stations in a modern, decent way. I want to challenge all neighborhoods in Kenya. Now is the time for us to directly contribute towards the welfare of our police officers and the environment in which our police officers work.
Aha, sounds like a great initiative. Hapo tu kwa urging all neighborhoods wasaidie polisi usafi ndio panahitaji clarity kidogo. I know Kenyans don't have a problem with coming through on this one. In fact, if the CS was to ask Kenyans to start tomorrow, people would show up. But when you think about it, what comes to your mind when you see someone sweeping at a police station? Sasa imagine umejitolea kwenda police station kufagia alafu wakuchanganye na maabusu. Wewe bado mnaniweka ndani na mimi ni wa nje. Ama volunteer. Si bwana CS alisema tukuje tuwasaidie kufanya usafi. Unajua kazi kama hizo za kufagia police station has always been a preserve for petty offenders. Na vile Wakenya tunakuanga wakarimu, I wouldn't be shocked if someone went to the extent of committing a petty offense ndio asaidie polisi kazi. Wacha nikwambie officer, mimi hata sikuwagi mlevi. Hii ni mara yangu ya kwanza hata kuonja pombe. This is my first time. In fact, mimi ni pastor, unijui? Mankush. Nilikunywa tu kidogo ndio mnivolunteer kazi ya kung'arisha OB. I'm a drinker for charity. Na I guess mtu akifungwa alafu apewe job ya kufagia police station can also pass for another definition ya mali safi ende chain chain. But that's beside the point. In other news, media personality Shiko Moirore was on the spot this week after she offered Kenyan men a shoulder to cry on at 5,000 shillings per hour. Her idea is, kama uko na shida inakusumbua, especially hizi mambo za relationship, you can call her, she can listen, and then she'll listen to you for an hour at 5,000 bob, elfu tano. Straight up, now I know for sure that Aden Duale and Shiko Moirore cannot get along. Mi kwanza ukiniuliza, I'll say Duale is the originator of the phrase, yeah, let me tell you this for free. Kwa Shiko Moirore ni let me tell you this for 5,000 shillings. Now, as much as she received a lot of criticism for the idea, it's already working, but it's a tricky one. The first call Shiko received, jamaa alimfungulia roho. Aki Shiko, I don't even know where to start. Mimi maisha imenifikisha kwa kona. Wanawake watanimaliza. Kama saa hii tu, I had 5,000 shillings between me and poverty. And can you imagine this? I sent it all to a woman. Ndio anisikie. Now, still on relationships, immediate former Mrs. Prophet Kanyari and gospel musician Betty Bayo has announced that she is now ready to date again. In the announcement, she said that any divorced man interested in dating her should come holding documents with their mouth. In short, if you have a crush on Betty Bayo and you have been married before, make sure your breakup is documented. Now, why would Betty Bayo be so keen on papers for a relationship, you may ask? Haters claim that it's because in a previous marriage, she thought she was dating a real doctor.
In other news, Homa Bay County Assembly kulikuwa na chaos massive, and one MCA was actually stripped off his clothes and left with only an underwear. What is that they would have left him stark naked, wangemwacha hivo. But they stopped when they realized that what they were going for was not the mace that would have stopped the county assembly proceedings. Now, there's this video that has been doing rounds online about a gentleman that has been left by a girl, allegedly, and people are divided about this reaction.
Hata sijui niseme nini, like all I've ever done kwa life yangu ni kukupenda. I've always loved you and sahii kusema tu kweli umeamua tu kunicheza. Yani nilikuintroduce hadi kwa mamangu and I did a lot, alafu this is what you're doing to me and like.
We have not independently verified the legitimacy of that story, but as Matt Joker would put it,
Ni kitu unusual.
that aside, I'm only interested in the concept of moving on from a relationship. Now, this is something that really touches on everyone. We are back with our guest, Jackie Vike, on the other end of this commercial break. Na hata tukienda commercial break, before tuende, I'll leave you with some good news. Great news, in fact. Ingia kwa line yako ya Telkom sahi, dial *544# for the most affordable data bundle packages in the market. I'm talking about 700 MB daily coming na 700 MB free night bundles at 60 bob only. Na bado unaweza kuwa na 2 GB daily data bundles plus inakuja na 2 GB night bundles at 100 bob. Bila kusahau bundle mzinga 30 GB for a month at 1,000 bob only. Chezeni kama nyinyi, alafu tukutane on the other end of this short commercial break. So see you guys. Welcome back to the Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. Kama kawaida, show nzito sana, na leo tunataka kujua what does it take to move on properly. Na madem, najua mko na proper representation. Maboys, mnajua pia mimi siwezi waangusha. Our guest is here for the second time. Awinja or Jackie Vike is in the house.
Thank you.
Karibu sana.
Thank you for having me.
Last time ulikuwa hapa kulikuwa na hii kelele kelele.
Leo tuko ni sisi wawili.
Ilikuwa kama road show. Leo ni this makes the two of us.
Yes, bibi na bwana kwenye studio.
Karibu sana. Unajua nishachocha wasee vile you are the perfect guest for this episode. Na hawezi kuwa perfect,
Umechocha vibaya by the way.
but you are, I believe, unless haujai dumpiwa before. Umeidumpiwa?
Sijawahi.
How special could you be?
Haikukuwa special, ni ile tu inafikanga tu mahali tuna feel kidogo nikaa vile tuko tuna feel before I feel sai.
Oh, nyinyi wale wasi wa kumove on mkiwa ndani ya relationship.
Zile za oya tukanyage.
Unajua, in very many circles kuna conversation ya dem haezi acha msee juu ya kuwa cheated on. In fact wanasemanga ati hiyo ndio proof that mtu ni leon. Unaget?
Hapana. Okay, hiyo ya proof nayo ni uongo. But I've been there.
Yeah.
Na nikarudi vizuri sana. Na kwanza mimi ndo nilikuwa naambia besi, mimi nijikute siwezi. Na nilirudi tu.
What was your motivation?
Unajua naturally for women vile wanasemanga tunakuanga na instincts, like you could tell when something is wrong ama when something is not kawaida.
Yeah.
So nilikuwa na shuku but juu sina proof singemuuliza. So this one time tulikuwa tumeenda shoot mahali na pia alikuwa na mabesti zake, tuko kwa gari and then akapigiwa simu nikaona mam. Nikasema eh. So mi najua anaongea na madhake, sasa mama, siku mingi akisi nimekumiss. Nimemiss chapo zako. Nikasema yenyewe amemiss chapo zake juu madhake anakaa mbali na yeye anakaa Nairobi.
Yes.
Mpaka nikamuonea huruma na sasa hiyo hata sikuwa nimeiva kupika chapo, hata sikuwa napenda.
Red flag bado.
So akamaliza hata hiyo conversation kwa simu na akakata simu. Alafu nikasikia best yake amemshow, na sauti hapo umebadilisha. Nikashindwa, sauti amebadilisha, like so ukiongea na madhako definitely it's different from wewe ukiniongelesha or any other person.
Yes.
So kumbe alikuwa anamaanisha, alikuwa anaongea. So best yake na by the way madem, chunganeni.
Na ulikuwa hapo time ya conversation.
Mimi nakwambia hakuna adui wa relationship ya mtu kama best ya chali yako. Ai, hao wanajuanga siri zote but yeye ndo atakuja, shemeji, Mulamwah. Mulamwah. Mpaka atakuja kwambia ile design ya wewe, vile huyu brother yetu anakupenda. Usijaribu kumunjoy. Kumbe brother yake ndo ana uko nje. Let me tell you. So after that,
Best wa Mulamwah, I hope wamesikia.
shemeji, shemeji.
Okay.
So nikajiuliza maswali mingi sana. Nikashindwa huyu mam, ni mimi kama tu dem nikajijazia 1 2 3.
Nilingoja nugu imeingia kwa bafu. Nikachungulia simu, the worst mistake you can make in a relationship. So nikaangalia kwa simu na nikaenda kwa ule mam. Hey, naangalia, wait. Huyu mama anatumiwa hizi message. Kwanza yeye ndo anamwambia, I miss when you are eh. Na dem anamwambia now I miss. Sasa unashindwa, mam, huyu ni madhake kweli? So ndo nikajijazia amesave ule dem kama mam.
Ukajua. Haya, you decide.
Na ujue it's not the first time, like anapiganga hata usiku nasema, nyewe huyu mama anapenda mtoto wake. Saa 5 ya usiku anataka tu kumjulia hali.
Swali inakam kwa at that point ndio ulidecide ku walk away.
Siku walk away, hata sikumwambia nime find out nini. I left the next day kama kawaida.
Ulicheza chini.
Mi hata I think nilienda home juu nilikuwa mamangu akiona yeye atashinda, kumbe huko ndo ulikuanga. So like mi nilienda shule and then nilikuwa nimechukua namba ya huyo mam, sasa huyo demu yake. So mi nikamcall. Na sikumcall zile za wewe ndio ume.
Yes.
Nilikuwa namcall zile za I was just seeking closure, zile za niambie tu kama ni ukweli nini.
Yes. Yes.
Akaniambia yeah, but it's true, we've been going out, na aliniambia he's single. So hata dem mwenyewe alishtuka kujua ati alikuwa kwa relationship. Una get?
Yes, yes, yes. Yes.
So na story ikaishi hapo. So I think huyo dem akamcall. Mi nikazima simu na nikarudi kwa class. Wacha mwanaume anitafute. Wacha anitafute wiki mzima. Sasa niko zile za kitaniona, sirudi huko.
Yes, yes, yes. Na by the time una decide kwenda one week, ude mwingine mwenye ulicall, mlifika point ya kuagree nani ndio alikuwa side chick?
Yeah, alikuja No, I don't think it was important because I think tukiongea na yeye akaniuliza zile za mme go out for long, kaambia yeah, we've been together for so long.
Hamkufika kwa ranking?
So yeye ndo alikuwa alishtuka hata because you see this man had lied to her that he's very much single, unaona?
Oh.
So na hiyo story ikaishia hapo.
Oh, so side chick ni mwenye alikuja after mwingine.
Sijui hiyo theory mimi.
Alafu
So but you see, in a relationship, that's one thing I regretted, like looking into his phone and as well calling the other chick. Why am I calling her? He ana makosa, chali ndo ako na makosa.
so when inaitwaje kwa dem, when someone cheats on you, you go back to where you went wrong.
Yeah. Yes.
Like, so where kwa hiyo relationship, yes, he cheated, but your makosa ilikuwa yako juu ya kuangalia simu.
Na wacha nikwambie, no, hata sikuiangalia hivyo. In fact, hata hiyo nililenga na hata I didn't apologize about it.
You went back.
So I know he called me akasema let's sit down and talk, blah blah blah. Tuliongea na akaniambia oh, ajui nini ilimuingilia. Unajua mjuangi ni nini, mnaekeleanga mpaka shetani. In fact mahali shetani anakuanga kuzile za guy, mimi si nilikuwa tu pale, sasa nimeingilia huyu jamaa saa ngapi?
Na si ni shetani. Na si ni shetani. Na si ni shetani.
No, hakuna shetani.
Unataka kusema shetani is innocent.
Msiengele, shetani ni innocent.
Unajua watu wengine ukamkutetea shetani.
Ah ah. Si ati natetea shetani, but nyi uwekelea shetani sana.
When he is Okay.
Mna ride on him sana. Me, I'm the type of person, mimi nikiachana na ex wangu, we will still talk. Mi sionangi shida yoyote. Like why should we be enemies? Tutakutana. In fact, I feel like when you move on and now your friends, you have a better relationship than you being in a romantic relationship.
That's true. That's very, very, very true.
Yeah, true.
Na mi husema hivi, correct me if I'm wrong, in the relationship setup, in terms of moving on, relationship inaishanga wakati dem amedecide imeisha.
Yeah. Yes. Okay, see dem, me I think it should be a mutual thing. Let me tell you, King'ori, sahi kama tuna go out na wewe. And then nafika mahali na feel, unajua nini, sikupendi vile nilikuwa nakupenda, ama ile vision tulikuwa pamoja ime change tu.
Nayo pamoja.
We will sit down nikwambie mimi na feel hivi. So itakuwa tu poa, acha tu part ways in a good way, peacefully.
So who are we now?
We are friends. You are any other person. Sisi ni mabeste tu. Sisi ni mabeste tu, like hakuna kitu inatuleta pamoja. And you know me, hata ex wangu anaweza ni call na tuongee, mambo uko fiti, ya sawa. Hivyo tu, ama we bump into each other and we talk. Si ati sasa tunapigiananga, hey, umekula breakfast, hey, umekula lunch. No, we can bump into each other. Ati si sasa nakuona na kupita. Me, I don't know, but that's not me. I want hata tukikutana tutaongea na tuende.
But then hapo inaitwaje, so drama hii wenye unasemanga mademu wengine ni drama queen, it's a form of expression.
Umesikia? Watu hujiexpress vitofauti. Ndio maana utasikia, oh, dem aliachana na chali akaenda kachoma gari yake, mwingine aliachana na chali akaenda kagwara gari, or whatever it is that they do.
Yes. Thank you. So which brings me to a question.
Yeah.
Ukiingia kwa mind ya dem, kama kuna boys fulani juzi nimesoma kwa articles, I think anaitwa Louis, ati waliachana na dem, dem akachoma suti zake.
Yeah. Yeah.
Sasa unashindwa.
Ndo mademu wasimuone na suti ama.
Ndio, si ndio nashangaa, ndio uanze from scratch in the next relationship.
But you see, it doesn't change anything whether uchome hiyo gari ama nini. Kama hii ndo character ya mtu, you won't change it. Hata umchomee nyumba, kuna tu vitu haziwezi change. Una get?
Na ndio maana nakwambia the best thing to do, it's just to walk away. Mbona mnamchomea hiyo nyumba? Mbona unamchomea hiyo gari?
Kai. Na wewe kama dem, life yako hujaifika place mwanaume amekufikisha kwa hiyo kona, kwa sababu hizi ni process, life process yenye watu hupitia, ukaleta drama of any kind.
Yes. Mimi sijawahi fika hiyo point. I think hata sitaki kusema pride, but no, I mi sionangi it's not necessary.
How holy can a girl be?
It's not necessary at all. That's me speaking for myself. Sitaki kuongelelea wanawake. People are different. Na vile tu tumesema watu hu udeal na vitu zao vitofauti.
Yes.
Mimi kama nimefika mwisho, just mimi nakwanga ile ya ama kaende vile kataenda tu, ile ya sitabishana sita nini. Imefika mwisho, si ni hivyo ndo kuko tu.
So msee akikutext sahi, like let's say God forbid, ukiwa in a relationship, alafu msee akutext it's over, what's your basic reaction?
Yeah. Yes. It's over, yeah. Me, I think I'd love to know why is it over. As a human being, why is it over?
Basi just a moment ulikuwa gangster, ulikuwa like kaende kaende.
Ni gangster kataenda after nijue ni nini. Because you see, at times hizi ni vitu maybe zinaweza kukusaidia. It might not be you, it might be him. It's over because of himself.
Oh, so unaweza taka kujua so for lessons for your next relationship.
I'd love to know why. Ama pia hata ni apologize if I had, kama nilimkosea.
Kila dem kwa relationship anakuanga na huo msee wapo wa behind the scenes, husband without portfolio.
Wow, okay, si ati sijai kuwa hapo, nishai kuwa nao. Ni vile tu
Oh!
sio ati, si ati ako wako.
Kitambo ni kitambo ni kitambo.
Sijasema hata kitambo ama lini. I won't put time to it.
Yes.
But sitaki kusema madem wote, but me I've been there. Like inakuanga ile ya isipo work out, niko na ka stability kingine hapa tena kana ngojea na anajua ananipenda.
Hiyo na hiyo side ya roho.
Maybe.
Sawa. Na wewe wewe umai dump msee alafu hakuwa shocked. Alikuwa tu like, ah, sawa. Ni kama alikuwa anangoja useme hivyo.
Ni kama alikuwa haikuwa hivyo. I think yeye alishtuka 'cause hakuwa anaiexpect. Alishtuka juu hakuwa anaiexpect 'cause we've been fine, and then mi nikafika tu mahali ile ya naonanga hii ni huyu mtu nimeshindaga nikimwambia spendi 1 2 3, anajifanyisha ameapologize tena, atarudi afanye the same same mistake. So naisomanga niko zile za wacha ipile up. Ile volcano inaenda kuerupt hapa.
Ah.
So ni kitu imekuanga like you feel, inafikanga mahali una feel kwani ndashindanga nimejirudia. We've been talking about this thing like I don't know how long, and then it keeps, yeah, nimekuwa kwa relationship yenye mimi nishatoka, mi nisha wrap,
So umai kuwa kwa relationship yenye relationship umekuwa kwa relationship yenye inakaa kama the fight against corruption.
yeah, like
Oh, ngoja, ngoja, wait.
umeniget, like mi niko bado tu tuko pamoja cause una and na hii ni makosa ile pia tunaangalianga ile ya maybe ata change, una get, maybe ata change.
Ulisha wrap but mko pamoja bado, unangoja tu time bomb. Okay.
Mi sionangi ni kama wata change, unajua, cause ni the same same mistake inajirudianga tu. So mimi nikiwa kwa hiyo relationship nilikuwa naisoma, so mpaka ikafika mahali nikamwambia, hey, mpaka hata tumeenda dinner. In fact nimempeleka dinner.
Oh, mnaenda ku break up na msee kama ameshiba.
Si ndio?
So as in,
Si ati alikuwa Mluya. No, see, it's not evil, it's because mi si believingi na ile ya kuzushiana mpaka mnatupiana mavitu, mnashikiana visu.
how evil can someone be?
No, mi natakanga ile mpaka na kuprepare, like kuna kwanga na process. Sasa tukianza kubonga, leo imekuaje?
Let me put that for you.
Ehe.
Let me put that in another context for you.
Yeah, yes.
Ndio uone how evil that is. Kampuni yenu yapeleke retreat, mkafutwe job huko. Mkafutwe job kwa resort huko.
Hiyo si ni sawa tu, kwa sababu ni pesa yao wako wameitumia kwetu. Tumeenda tumelalia pesa yao, tumekula pesa yao, tumekunywa pesa yao.
Oh, so that was the science ya kwenda ku break up na mtu juu ya dinner.
No, hapana, that was not the science. Hiyo ilikuwa tu ile ya king'ori, tumekuwa mabeste hata kama bado tuko kwa relationship. Unaniget? Na ndarudi bado pale nikikwambia mimi si ule wa vita. Nataka hata tutakaa chini nikwambie, hii kitu tumeiongelelea, but mahali nimefika na feel tu nimefika mwisho. So sitaki tuwe maadui. Wacha tuendelee tu kukuwa mabeste but hatuko kwa relationship.
I'm assuming haumwambii before akule.
Yeah. Hapana, wacha ashibe kwanza.
Bas. So the whole time
So unataka nilipie chakula imeshaletwa hapo imekuwa baridi?
mtu ananyonya chips, anapaka tomato, na wewe ndio unajua what's coming.
Yeah. Niko tu zile za kula kabisa. In fact, itisha kama ni kinywaji.
Na in this time, during this meal, acha niite the last supper.
Utanidi kuteremsha hii kitu nakwambia. Yeah.
During this meal anakutreat kama manzi yake.
Yeah, si tuko tu kawaida.
Mi ni as simple as, ni aje, haiwork, maybe aka small speech kidogo for the respect yenye tumekuwa nayo.
Yeah. Yeah. No, it's of course we will, yeah, tutafanya hiyo speech itakuwa.
But why would you take me out? Probably uninunulie pilao ndio
Kwani kuna shida? Hutaki kukula? Hata tungezushiana kwa nyumba, si bado ungekula? Like nimesema tu, wacha environment ikuwe different juu sijui vile utareact. Tukiwa kwa nyumba unaweza niingiza box vizuri.
Oh, so
Tukiwa kwa environment ingine, cause at times maybe pia ina depend una deal na nani. Kama una feel huu ni msee anakuanga na anger issues or anything, inakuanga poa umpeleke mahali.
huu mwenye ulikuwa unapeleka out ako na hunger issues.
Huyu alikuwa wahanga, alikuwa na njaa. Hapana, ilikuwa tu ile poa. But mi napendanga, mi sitakudanganya, relationship mingi, hata kama ni yeye anani dump or vice versa, natakanga wacha iishi poa. Wacha tu iishi poa.
Don't burn bridges just in case.
Kunaweza kuwa na baridi na niko peke yangu tena, alafu ikue iliisha vibaya, hata siwezi mpigia simu. Unajua?
So ni for selfish interests.
Not for selfish interest, ita to benefit both of us.
So mkiachana na mtu, what have you ever done to send a message? Unajua mademu wanakuanga na sending a message.
Yeah.
Kama mimi niko na best yangu akibreak up na mtu,
Yeah.
social media yake, oh, na madem having fun.
Oh.
Ni dunia isimame.
Siwezi. What for?
Anajijua. Eh.
Imeshaisha, unataka kumfeelisha nini na ishaisha? Mi naifinding ikiwa utoto, by the way. Unataka kumfeelisha nini? Si ilishaisha? Eh, ilishaisha.
Alafu unajua kuto move on ndio inafanyanga in most relationships, msee akifika place umepata msee mwingine unataka kuoa, you have to marry in secret.
Yeah.
Kwa sababu you never know.
Ina depend na mtu, juu bado kama alikuwa ameibeba, unajua watu wako tofauti, na bado ndarudi pale kwa individual.
Yes.
Kama King'ori sahii, kama si mimi hata ni aibu kwangu. Ati sahii unataka kuoa na kuja huko kusimamisha harusi, like ulisha move on, there's nothing I can do about it. Ama is there anything you can do about it? Hata unisimamishie, umeniletea chopa hapa.
Okay. Of course, very many reasons. Umetoka kwa relationship ya jamaa amekusurprise na ndege.
Yeah.
Alafu unaenda kwa msee.
Ndasikia uchungu juu natoka kwa hiyo life. Ehe, go on.
Alafu unaenda kwa msee, mazee ako na dream.
Yeah.
Yeye ako tu na dream.
Yeah.
Nilikuwa nataka kusema mzee ako na bike, but acha tu tuseme mzee ako na dream.
Akona dream. Mi imagine niko ready hata kukuza hiyo dream, because you see, at the end of the day, I'm not in it for material things. It's different.
But see, I thought the world has changed.
Yes, the world has changed, but ile roho haijanini.
Ni love plus material.
Hey, kama basi mimi ni cheap. Because you see, yeah, because me imagine siangaliangi vitu kama hizo kwa relationship. Unaona vile umesema dream? Me I've seen so many people grow together wakiwa na hiyo ako ka dream tu pamoja na wame grow pamoja.
Yes.
Unaona? Cause walikuwa wanapendana na nikakupenda kama hauna, na pia maybe mi niko nao ama sina.
Bas, kuna story nilisikia, msee waliachana, dem akaenda akaolewa 1 year, wakaachana huko akarudi.
Yeah. Yeah.
How?
Yeah.
The audacity.
Yes. Wacha nikwambie, vitu za watu wawili wachana nayo. Unaweza kuwa hata mabeste huko wamekuchocha, unaona vile amekufanyia, ukirudi wewe ni mjinga. Unaona vile hata maboys kwanza sana sana sijai understand kwa nini if you guys go and cheat inakuanga sawa, sisi hata tutawa forgive. Wacha sisi tuteleze kidogo. Ooh, dunia itasimama. Hauwezi hata msamehea. Me, I have never understood that part.
Umeleta hiyo example like we cheat as a union, as in the cheaters fraternity.
Si hata wewe umeshinda ukitubox, you women, nyi madem, saa zile mna. Hata pia mimi wacha ni wa box.
Aya, sawa, I withdraw.
Okay, yes, not all men, but sijai understand.
I withdraw.
Maybe wewe hebu nisaidie. When you guys go and cheat, you will come back, we will forgive you.
Ina depend.
Na tutasema, you know what, let's start on a clean slate.
Because
Sisi tukienda tuteleze, shetani atufanye tu hivi kidogo tu, turudi tukwambie, oh, I know I made a mistake. Ha, hata utataka kusikia.
nimesikia imeandikwa the giver is more blessed than the receiver.
So, mi siwezi receive.
Unajua men nasikia ngati hainanga attachment.
Yeah.
I've never cheated, so I don't know.
Yeah.
Nasikia inanga attachment ati imagine I've never.
Oh, you've never? Oh.
Imagine I've never. Nasema hivyo nikijua ex wangu wote, wote wawili wana watch show, eh?
Kwa nini? Uko sawa? Uko sawa?
Niko sawa, why?
Okay, kuconfirm tu.
Mnaona sasa nyinyi ndio encourage wasee wa cheat kwa sababu I can now cheat out of curiosity.
Cause no, cause let me tell, no, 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 no. Let me tell you, like, you hear these stories and it's so, so hard kupata chali ati hajai cheat.
Eh?
Sisemi ati wote wamecheat. No, of course not all. But unaona the way you've, no, no.
Sikia vile una sound sarcastic.
But you see the way you've come out, niko, what? Okay.
Now what's the most important lesson umelearn as far as relationships are concerned na swinging from one to the next?
Okay, me, I believe in a relationship, respect is very vital.
Respect and communication. Mi nasema usinipende but ni respect.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Always such a vibe, such a vibe, such a vibe on the Wicked Edition. Also, the headquarters of great data bundles, bundle offers. Kila mtu anaenda mtandao, by the way. Kila mtu anaenda internet.
Yeah, sahi kwanza na hii story na sahi wacha nikwambie, mi nakuanga na YouTube channel but sikuangi active.
Hujafungua YouTube channel?
In fact nilifunguliwangu na hata sijui anything. So nataka kuletea watu content niko sure inaweza kuwa na consistency.
Unaweza kuwa na consistency.
Sitaki kupost hii wiki alafu tena nimekaa, I don't know what to do. Unajua, nataka consistency fulani.
Yes. Bas. Kama uko na line yako ya Telkom, dial *544#, chagua the data bundle package that suits you, alafu tukutane hapa kwenye Wicked Edition. Tunakuanga na giveaways kama kawaida, mnajijua na mnajua the criteria to follow. Ukifungua YouTube channel, go try that out, alafu utanipatia feedback.
Okay. I will, nitakucall.
One word kwa madem basi before we let you go.
Mi naweza sema do not settle for what society wants you to be. 'Cause unaona mara mingi unapata mtu ako kwa relationship ambayo kuna domestic violence, wopigwa, wofanyiwa nini, mtu anakudisrespect, but uko hapo ndo society tuseme, "Hey, nani ameolewa? Hey, nani ameolewa?" Ama unaogopa what will people say tukiachana na huyu msee, juu sasa sitakuwa nimeolewa.
Naitwa ndoa za PR.
So watu waachane na marelationship za PR. Be happy.
Be happy.
Your happiness comes first.
Ah, sawa sawa mazi, asante sana. Always a pleasure to have you on set. Karibu sana tena na tena na tena na tena.
Thank you for having me, nashukuru. Mbona umecheka nikikwambia hivyo?
Si vile umeisema ni kama drama festivals. Thank you for having.
Thank you for having me. Nashukuru.
Haya, sawa sawa. That's it for the Wicked Edition. See.